Alifunikwi. Yaani kosa alifunikwi. Kosa watu wanakaa kwenye meza kulifunua wakati wowote, hata kwenye familia yako. Ukikaa mezani unafunua kosa, tatizo haliwezi kuondoka. Kosa linafunikwa kama halijawahi kutukia. Ndio dawa peke yake ya kutibu kosa, ni kufunika kama halijawahi kutukia. Mke wako amefanya nini? Kakufanyia nini mke wako kikubwa sana? Kila siku unatafuta kanso mbalimbali, unataka ukaongee na mjomba kuhusu hilo, ukitaka ukaongee sijui baba mkwe umuite kuhusu hilo. No, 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 no. Yaani hakuna namna unaweza hilo kosa likaisha kama haukufunika. Yaani issue ni kufunika, kwamba mimi hili nalifunika, afu kuanzia leo nimefunga hii chapter, sitaongea tena. Imeisha. Afu utaona upya unatokea. Na ndio maana familia zinatukosti, kwa sababu watu hatuko tayari kufunika. Kwa nini? Watu hatuko tayari kuweka upendo. Upendo hufunika wingi wa dhambi. Upendo, yani unafunika tu, unasema mimi nafunika hili. Ili nafunika na sitauliza. Sitauliza. Vitu vinatokea kwenye familia. Things will happen. Trust me guys. Vitu vitatokea kwenye familia. Ila katika ile system tulionayo, hakuna kitu kitakaa kitokee hata siku moja. Tutafight, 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 lakini hakuna kitakachowahi kutokea. Kwa nini? Hatukubali kuapply nguvu za Mungu. Hizo ndio zinaitwa nguvu za Mungu. Nilifundisha wakati fulani nikasema wakati fulani kwamba Mungu alitaka kumuonyesha Musa njia zake. Maana yake ni kwamba alitaka kumuonyesha Musa nguvu zake. Nakumbuka hata Musa, hata Mungu wakati anazungumza kwenye Kutoka nafikiri kwenye Hesabu nafikiri 14, wakati anazungumza anasema Musa, watu hawa watanilalamikia mimi mpaka lini? Watanivunjia heshima mimi mpaka lini? Nakwenda kuwapiga na magonjwa niwamalize wote. Nakwenda kuwapiga na magonjwa niwamalize. Huyu guys, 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 come here, come here, come here, come here, come here. Nisikilize ninachosema. Nasema hivi, Mungu ameghadhibika. Mimi najua wazazi tunaghadhibika sana na watoto. Mungu ameghadhibika. Anasema Musa, hawa watanidharau mpaka lini? Na ndio maneno tunasemaga wazazi. Anasema hivi, huyu mtoto atatudharau mpaka lini? Huyu ni Mungu amesema hawa watoto wa Israeli watanidharau hata lini?